Na zungumza na brother hapa kidogo. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi.
Bado nani?
Naitwa Dickson John, mkazi hapa Bukoba.
Mkazi wa wapi? Bukoba.
Ndio.
Mtaa gani unaishi?
Mtaa Forodhani.
Forodhani. Ni karibu na hapa,
Karibu na bichi hapa.
karibu na bichi.
Ndio.
Wewe ni mwanabichi kabisa.
Mwana bichi hapa, mzaliwa hapa.
Wewe ushazoea upepo wewe.
Nishazoea, ndio.
Burudani kabisa.
Ya kutosha.
Hapa unafanya shughuli gani?
Hapa shughuli mbalimbali tu, naangalia mazingira yalivyo na kitambo kidogo, yani miaka 14 niko hapa.
Miaka 14 uko hapa.
Niko hapa ndio.
Ah, wewe ndio uko maeneo haya?
Kwa maeneo haya.
Hivi vibanda unahusika navyo?
Hivi vibanda niliwaambia kwamba wafanye biashara ili wapunguze mawazo mengine kwenda sehemu nyingine.
Ah, na labda kwa hapa kwa miaka 14 umesema uko hapa. Ni kitu gani ambacho kinapatikana zaidi hapa kuvutia zaidi kwenye hapa maeneo ya Spice Beach?
Hapa Spice Beach hapa nakwambia kuna samaki. Samaki wenyewe kuna design tatu, design tatu, kuna sangara, kuna sato, kuna kamongo. Ndio tunapatikana hapa mara kwa mara.
Na ukiachana na hapo ni burudani gani au vitu gani ambavyo vinapatikana sana? Maana tumekuja kidogo kumepoa poa hivi.
Ndio.
Kuna siku gani ambayo inachangamka na labda kuna vitu vinaongezeka?
Kwa anyway, naweza nikasema kwamba panapochangamka kuanzia Ijumaa hadi Jumapili.
Weekend.
Weekend
Sasa hivi watu wapo kwenye utafutaji.
hapa kwa sasa hivi wako kwenye makazi. Ndio.
Na sasa ni issue gani ambayo wewe kama mkazi wa hapa Bukoba, kitu gani ambacho unasema hiki ni kitu cha kipekee kabisa kipo Bukoba, na unatamani kumshawishi au kumwambia mtu mwingine ambaye hajawahi kufika Bukoba kwamba ukifika maeneo fulani labda Spice Beach kuna kitu hiki ambako sehemu nyingine hakipo?
Kwa kweli kitu ambacho naelezea ili wajue, kwa mfano ulipo hapa samaki wa kaanga wapo, taka wa mchemsho wapo, wanakutengenezea kitu kinaisha hapo hapo, unashiba, unaenda nyumbani, unaenda kulala.
Sawa. Na kwa uzoefu wako wa miaka 14 kuwepo hapa, tofauti ya kipindi hiko na sasa ni ipi maeneo haya?
Maeneo yako kwa kweli, japokuwa naona pamechangamka zaidi, kwa sababu siku za nyuma mwaka 2000 ilikuwa mna samaki maeneo haya, maeneo ya Spice, ndio
Kulikuwa hamna samaki, watu walikuwa wavui au vipi?
alikuwa mna samaki, alikuwa hawaweki samaki, wako hawana mtaji. Sababu mtaji umeongezeka na samaki zimeongezeka, mtaji umekuwa. Na mimi nimeona tu wakae hapa hapa wafanye kazi yao ili tuendelee na maisha yetu.
Kagera au kanda ya Ziwa, yaani Mwanza na baadhi ya maeneo mengine hakuna bahari, si ndio? Lakini kwa hapa nimefika, ukiangalia ya maji, hii ni ziwa lakini ipo kama bahari fulani hivi, yaani leo unaona kuna ladha fulani ya bahari inakuja. Labda wewe ushai kuona sehemu nyingine kuna ziwa kama hili tofauti na hapa
Hii ni ziwa, sio bahari. Ndio. Hii ndio kubwa zaidi. Ndio.
kwa Tanzania?
Ndio kwa Tanzania.
Ushatembea sehemu zenye bahari,
Kwenye bahari no, sijawahi sijashuhudia.
bichi za bahari hujashuhudia? Nataka nijue tofauti labda wewe.
Ni zinakuwemo, lakini hii ndio inaongoza.
Hii ndio inaongoza.
Ndio.
Namba ngapi kama unafahamu kwa bara la Afrika hii ziwa la Victoria?
Namba moja.
Namba 1. Sawa. Mtazamaji ata comment na yeye. Mimi sio mtaalamu mzuri.
Okay.
Na kidunia
Kidunia ni ulimwengu tu.
namba ngapi? Namba ngapi? Au vile? Sawa sawa bro bana. Mimi nashukuru. Au kuna kitu kingine unataka kuongezea?
Kitu kingine mandhari yanaongezeka. Mandhari yanaongezeka kwa sababu siku za nyuma 2000 ilikuwa hamna malami hapa. Sasa imetengenezwa, ameweka maua unavyopaona jinsi palivyo. Tunashukuru Mungu.
Nimesikia kuna mtu anasema kuna bandari, sijui bandari. Kuna bandari hapa?
Bandari iko hapo.
Niko hapa.
Hii hapo.
Ah, okay. Shughuli zinazopatikana hapo, wewe kama mwenyeji wa hapa ni zipi?
Shughuli zinapatikana hapa, alikuwa anatengeneza bandari na bandari naona imeisha, tunatengeneza meli hii ije tufanye kazi.
Ambayo itakuwa inatoka huku Mwanza inafika wapi?
Ndio.
Mimi nikushukuru sana, malizia kwa majina yako.
Ila Dickson John Matabaro.
Jina maarufu.
Jina maarufu
Na jina lako maarufu ni nani?
zamani Dickson, ndio.
Dickson. Unajua kuna lingine AKA.
Labda
Hauna AKA?
tu mimi jina langu naitwa Dickson John Matabaro.
Sawa, nakukubali mwanangu, blaza tano kubwa. Kwa mtazamaji bana, tumemaliza na blaza hapa Mr. Dickson na amezungumza mambo mengi, na yeye ni mzoefu hapa, ana takriban miaka 14 kwa mujibu wake, yuko hapa na vitu vinavyopatikana hapa ni vingi. Spice Beach ukija ni upepo huu. Kuna sehemu tunasema upepo wa bahari, hapa sio upepo wa bahari, ni upepo watu wanakula upepo wa ziwa Victoria, upepo mwanana kabisa. Ukija hapa muda wote wewe unakuwa na hii ni sehemu nzuri, ukija unaweza ukatoa hata mawazo yako kichwani, kupata idea mpya nini, vitu kama hivyo. Asante, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yuko Uncle G kutoka hapa Spice Beach wilayani Bukoba mkoani Kagera.